Faculty gas cylinder after actually, let me just retake that about properties being destroyed after a gas cylinder exploded in Karia Village, Kirinyaga Central Sub-County. Wambui Nyaga, a tenant from Karia, said she was cooking breakfast when the gas began leaking and all attempts to switch off proved futile. Wambui said the fire became uncontrollable, leading to an explosion that burnt all his kitchen apparatus and part of the house. Jenjeri, the landlord, explained how they had heard a lot of noise coming from the compound, and when she came to check, they found that there was a fire in her kitchen. They tried to assist in cutting out the fire, putting out the fire, but using sand and water, but they were unable to do so.
Tulikuwa tumeungana pahali kama wanawake kwa zile groups tunaungananga. Sasa tukasikia mayowe kwa boma. Tukatoka wote tukakuja ndio tuone nini. Tulikuwa tunafikiria ni mtu anapigwa, lakini kustukia tulikuta huyu mama nyumba yake gasi imelipuka, ndio tukakuja tukajaribu kuzima moto.
Mwito wangu kwa watu wote Kenya hii mzima ni mtu ajue gasi anaenda kununua wapi, kwa sababu watu wengine kwa sababu ya uchumi vile ilivyo wanafungua tuduka ya kuuza ngazi hata uko na huko madukani na huko nyuma.
Ni mwito wangu kwa ombi langu kwa serikali nichunguze wanaouza gas, sababu hatujui wanakopata hizo ngasi zao, kama ni fake, kama ni original, sisi hatujui. Nasikia wanaziita maripoko.
The newly commissioned 3.2 billion shillings West Valley Sugar Factory in Kirinyaga.